Ardhi kuwa ni mumahada au mafrusha, kwamba ni flat, haipingani na fikra ya kwamba ardhi ni duara. Kwa hivyo inakuwa ni flat na wakati huo huo ardhi ni duara. Vipi maana hizi mbili zinashikana? Inakuwa ardhi tunaiona firashan hasa kwa yule aliye karibu. Ukiwa karibu unaangalia masafa ya karibu unaiona ardhi firashan, ni flat. Lakini ukizingatia masafa yaliyo mbali ya ardhi, kuanzia pembe moja mpaka pembe nyingine, ardhi ni daira. Sasa turudi kwenye Qur'ani, tupekue kwenye Qur'ani. Je, Qur'ani inakubaliana na fikra na mawazo kwamba ardhi ni daira? Tuangalie wapi Qur'ani imesema kwamba ardhi ni duara. Qur'ani haikueleza waziwazi kwamba ardhi ni duara. Imeeleza kwa njia ya ishara kwamba ardhi hii iko katika shape, shakli yake ni duara. Na aya yenyewe katika sura Zumar inasemaje? Sura Zumar, yukawiru al-laila ala an-nahar wa yukawiru an-nahara ala al-layl. Allah subhanahu wa ta'ala miongoni mwa mambo yake ya muujiza anayoyafanya subhanahu wa ta'ala ni kwamba katika neema zake kwa wanadamu ni kwamba yukawiru al-layla ala an-nahar, anauvisha usiku katika mchana, anauvisha. Wa yukawiru an-nahara ala al-layl, na anauvisha mchana katika usiku. Sasa mahalo shahid katika hili neno la yukawir, na yukawiru linatokamana na lafzi au herufi tatu, kaf waw ra, ambayo maana yake kilugha ni kitu kilicho duara. Ndio maana mpira ule unaochezwa unaitwaje? Kura. Wazi? Wengine wanasema kwa mkato kura bila ya wao. Tayeb. Kwa hivyo al-kur au al-kaur ni kitu ambacho kilicho cha duara. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala anauvisha usiku katika mchana kwa njia au kwa shepu au kwa shakli ya duara. Haziwezi kuzingiliana. Kwa hivyo usiku ikiwa katika shakli ya duara unaingizwa katika mchana, na kinachoingizwa ndani yake hapo ufahamu kwamba ni dunia. Maana usiku unaingia katika dunia ndio inakuwa mchana, na mchana unaingia katika dunia ndio inakuwa giza la usiku. Zinapishana. Kwa hivyo hii inavishwa na hii inavishwa, kile kivishwacho kile lazima kiwe katika shakli ya duara, ndipo kile kinachoingia kiwe kinaingia ndani, kinafinika.